Baada ya kumalizika dabi ya Kariakoo, beki wa Simba Sport Club, nikimzungumzia Henock Inonga Baka, ameweza kufunguka mazito, na ni kwamba tu shirikisho la mpira wa miguu la DR Congo wala alikukosea kumchagua Henock Inonga Baka Varane kuwa beki bora wa msimu uliopita kutokana na kiwango bora alichoweza kukionyesha. Hii ni Talent Online TV pia, asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Katika mchezo wa dabi dhidi ya Simba, miongoni mwa wachezaji waliokuwa katika kiwango bora ni Inonga aliyefanya safu ya ulinzi ya timu hiyo kuwa salama muda wote. Alicheza kwa maelewano na Josh Onyango. Lakini baada ya mechi hiyo kumalizika, Inonga alisema mara zote anapokwenda kucheza mechi kubwa kama ile ya Yanga huwa umakini unaongezeka pamoja na kujiandaa zaidi ili kupigania timu. Alisema mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele ni moja ya wachezaji anaowafahamu tangu akiwa DRC Congo. Alijipanga kuhakikisha anamzuia na kutoleta hatari yoyote. Anasema binafsi nilikwenda kutimiza malengo ya kumzuia asifanye hatari yoyote kama ilivyokuwa kwa Heritier Makambo ambaye namfahamu, kwani wote tunatoka nchi moja. Nafahamu hata mwenyewe anaelewa majukumu ama majukumu ya kazi yangu uwanjani. Kama haitoshi ni watu wa karibu, ndio maana wakati anatoka nilimtania na baada yake mechi kuisha nilimfuata na kumkumbatia. Ikumbuke Inonga aliletwa nchini na Yanga ambao walimkatia tiketi ya ndege pamoja na Fiston Mayele, wote waje nchini kujiunga na Yanga msimu huu, lakini alipofika kwenye uwanja wa ndege wa Kinshasa aliwapotea na alikuja nchini siku mbili mbele kujiunga na Simba ilomsajili kimafia. Kumkosa Inonga ilithibitisha ni pigo kubwa kwa Yanga baada ya juzi beki huyo kupiga mpira mwingi akionekana kwa mawengi kuwa ndiye nyota wa mchezo wa dabi hiyo ya Kariakoo, akimtia mfukoni striker wa Yanga Mayele ambaye aliamua mechi iliyotangulia ya Ngao ya Jamii. Lakini Inonga alisema anafanya yote hayo kwa ajili ya kuhakikisha timu ya Simba inafanya vizuri kwenye kila mechi ambayo atapata nafasi ya kucheza. Inonga alirejea kwa mara ya kwanza juzi kwenye kikosi cha Simba baada ya kukosekana katika michezo mitatu ya ligi kuu bara kutokana na kutumikia kadi nyekundu aliyoipata katika mechi ya Coastal Union. Kocha wa Simba Pablo Franco alisema Inonga alicheza vizuri, lakini si vyema kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, sababu wachezaji wote kila mmoja kwa nafasi yake alifanya vizuri zaidi. Namna hiyo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.